Taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wa salamun ala ibadi alladhina istafa. Amma baad, ili nifunge hadhara kama mwenye mji huu, nimelazimika niseme kidogo. Qala Allahu taala: wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, msiwaue watoto wenu kwa kuogopea ufakiri. Hapa khashyata imlaq imekaa mahali pa bayanul lilwaqi'. Kule zamani walikuwa wanaua watoto wao kwa kuogopea ufakiri, lakini sio illa kwamba kama hapana kuogopea ufakiri za kuwaua. Aya inatuambia msiwaue watoto wenu, basi hakuna sababu hiyo mnaweza kuwaua watoto wenu, hakuna. Na usipo wasomesha watoto wako umewaua. Na kuna qatlun madiyun na qatlun adabi. Ukimfukia, ukimkata kisu shingoni akafa, hiyo ni qatlun madiyun. Lakini ogopa qatlun adabi. Mtoto wako anatembea, anastarehe, anakula, anakunywa, lakini kafa. Sasa kubaya zaidi ni kuua gani? Ni qatlun adabi. Kijana wako hajui chochote katika dini, umemuua. Kwa hiyo Mungu asema wala taktulu auladakum, msiue watoto wenu. Aljahiluna kamauta qabla mautihim walalimuna wa in matu fa ahyau, wajinga wale wasiosoma wale wamekufa kabla hawajafa, maana kabla hawajatoka roho wamekufa. Walalimuna wa in matu fa ahyau, wanawazuoni wajapokufa lakini wahai.
Lengo ni kuufikisha huu ujumbe. Madaris ziko wazi, Shamsul Maarif na ndugu zake Shamsul Maarif wapo, kenda mashariki wapo, upande wa magharibi wapatikana, upande wa kusini, upande wa kaskazini. Nenda kawasomeshe watoto wako. Si lazima uwalete Shamsul Maarif. Shamsul Maarif peke yake na Tanga zima hii. Wala taktulu auladakum. Sitaki niseme sana kwa sababu yamesemwa mengi, yasijefutika bure kwa kusema mimi sana, ila tu wageni wetu tunawashukuru kwa kuitika wito wetu. Tumewaita, mmekuja, alhamdulillah, na tunawaomba kila tunapowaita mje kama hivi, tusherehekee ilmu, tufurahikie ilmu. Mabwana wamesema hapa, asada wameshasema mengi tu kwamba kwa hili tufurahike, tufanye Eid kwa hili. Hili lipi? Hili la ilmu, kufurahikia ilmu. Ile faliyafrahu, na wafurahike. Kuna qiraa haswa faltafrahu, furahikeni. Kwa hiyo tufurahike sisi sote tulio hapa na wasokuwa hapa, tufurahikie ilmu, sababu ilmu ni nur, ilmu ni nur. Ili tunufaike zaidi na ilmu, tuipambe kwa taqwa. Alilmu nur wa nuru llahi la yuhda liasi. Hii hapewi asi bwana. Usije ukajikuta wewe huelewi, hufanyi, ufahamu vizuri, una nini, huna takwa bwana. Fattaqullah wa yuallimukumullah, fanyeni takwa bwana, wa yuallimukumullah, mwalimu wenu atakuwa Allah mwenyewe. Na Allah Allah tabia nzuri, kwa sababu tabia mbaya ni kilab maanawiya, ni mbwa wa kimaana. Walmalaika la tadkhulu baitan fihi kalb au tasawir. Malaika bwana haingii nyumba ambayo ina vipicha picha, ina hapana bwana, ina mbwa hao, hapana bwana. Na tabia mbaya ni kilab maanawia. Sasa malaika atakuja vipi akuletee ilmu na nyumba yako Imejaa mbwa. Tabia mbaya, tabia nzuri. Rawa al-Hasan an al-Hasan an Abi al-Hasan an Jadd al-Hasan anna min ahsan al-Hasan al-khuluq al-hasan, au kitaka al-khuluq al-hasan. Rawa al-Hasan Hasan an al-Hasan an Abi al-Hasan an Jadd al-Hasan anna min ahsan al-Hasan al-khuluq al-hasan au al-khuluq al-hasan ukitaka. Kwa hiyo madari ya maneno yangu ni hayo machache, tuondoke nayo kwamba tusiwe tunawaua watoto wetu kwa kutowafundisha. Wa an atluwa al-Quran, katika aliyoamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kusoma Quran. Na wewe ukisoma Quran majaka tu, soma kwa kuelewa. Faman ihtada fa innama yahtadi li nafsi. Angalia kazi hapo, atakayeongoka basi manufaa ya kuongoka yanamrudia mwenyewe. Waman dhalla faqul innama ana minal mundhirin. Shauri yake wewe sema kwamba mimi ni mkofishaji bwana, katika wakofishaji, mimi ni katika wakofishaji na nishawahofisha. Kwa hiyo ushahofishwa wewe, shauri yako bwana. Wala tusalu an ashabil jahim. Wageni wetu sisi ni wanadamu kama nyinyi, tunapatia tunakosea. Lililo waudhi tusameheni, na lililowafurahisha tuombeeni Mungu, na nyinyi Mwenyezi Mungu awarudishe salama majumbani kwenu kama mlivyorudi, kama mlivyokuja salama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asanteni na karibuni tena. Hadhara imekwisha.
عد بشموس